Kadabi ali Firauna walladhina min qablihim, kama wale watu wa Firaun na wale waliopita kabla yao. Kadhabu biayati rabbihim, hao walikadhibisha aya za Mola wao. Matokeo yake ikawa nini? Fa ahlaknahum bidhunubihim wa aghraqna ala firaun. Matokeo yake walipozikufuru neema za Mwenyezi Mungu na wakakadhibisha, kadhabu biayati rabbihim, hawa walikadhibisha aya za Mola wao, walikadhibisha kila walichoambiwa kuhusu Mwenyezi Mungu. Basi Mwenyezi Mungu anasema fa ahlaknahum bidhunubihim, tukawaangamiza kutokana na madhambi yao. Fa ahlaknahum bidhunubihim, tukawaangamiza kutokana na madhambi yao. Hao mbali tulioangamiza, walioangamiza ni wengi, wametajwa katika baadhi ya sura. Kadhabat Thamudu bitaghwaha, hawa wameangamizwa na Nabii Saleh. Hao kaumu ya Thamudu waliangamizwa kwa jeuri yao. Idhi mbaasa ashqaha, pale walipompeleka yule jeuri wao akamuue yule ngamia wa miujiza ambaye walimuomba, walimchallenge Nabii Saleh kwamba kweli wewe ni mtume, basi hebu tutolee ngamia kwenye jiwe hili, kwenye jabali hili. Akatoka ngamia, wakaambiwa sasa adabu yenu, huyu ngamia atakunywa siku moja maji na nyinyi mtakuja kunywa maji siku ya pili yake. Wakaona upuuzi udhia, basi akatoka yule shujaa wao, idh mbaasa ashqaha, alipokuwa anakwenda kumua, faqala lahum rasulullahi, akawaambia kuwasemesha mjumbe wa Mwenyezi Mungu Nabii Saleh alayhi salam, naqatallahi, huyo ni ngamia wa Mwenyezi Mungu, mwacheni, wasukuyaha, na kinywaji chake. Lakini fakadhabuhu, wakamkadhibisha, walimkadhibisha mtume wao, wakapeleka yule mtu faaqaruha, akamkata miguu, na kwa kushirikiana na wenzie wakamchinja yule ngamia. Basi fadamdama alaihim rabbuhum bidhambihim fasawaha, Mwenyezi Mungu akawaangamiza watu hawa kisawa sawa. Wala yakhafu uqbaha, Mungu haogopi kitatokea nini baadaye. Kwa hivyo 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 ndivyo ilikuwa watu wa Firaun, walladhina min qablihim, na wale waliokuwepo kabla yao. Kadhabu biayati rabbihim, na wao pia walikadhibisha aya za Mola wao. Fa ahlaknahum, basi tukawaangamiza. Wa aghraqna ala Firaun, na tukaangamiza wale kaumu ya nabii ya yule Firaun. Wa kullun kanu dhalimin, na wote hawa waliotajwa hawa walikuwa ni madhalimu. Mnajua jinsi ambavyo Firaun alivyokuwa anawasumbua Banu Israili. Kumbuka azma yake kubwa alipotaka kuwaua Banu Israili, lakini Mwenyezi Mungu akawanusuru Banu Israili na akamwangamiza Firaun na majeshi yake. Mwenyezi Mungu hashindwi na kitu. Ndio hapa akasema wa aghraqna ala Firaun, tukawaangamiza hawa kaumu ya Firaun. Wa kullun kanu dhalimin, na wote hawa walikuwa ni madhalimu, walikuwa wakifanya dhulma kubwa. Firaun miongoni mwa dhulma zake aliweka azimio, aliweka amri, yudhabihuna abnaahum wa yastahyu nisaahum, akatoa agizo kwamba wanawake wote wakati ule atakayezaa mtoto wa kiume basi mtoto huyo achinjwe au wawe, lakini atakayezaa mtoto mwanamke basi huyo abakie. Alikuwa na hofu kwa sababu alibashiriwa na wale wachawi wake kwamba atazaliwa mtoto wa kiume ambaye atakuwa ndio sababu ya ufalme wako kuporomoka, ukubwa wako kuondoka. Na huyo ndo alikuwa Nabii Musa alayhi salam. Mama Nabii Musa alipomzaa huyu mtoto akawa anajiuliza, Sasa nimuue kama ilivyoagizwa na bwana mkubwa au nifanyeje? Kuonyesha mipango mikubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo huyu mama akapelekewa wahi, lakini kwa kuwa si mtume kapelekewa ilham. Wa auhaina ila ummi Musa an ardhihi, tukampelekea ilham huyu mamake Nabii Musa baada ya kuzaa kitoto chake hiki, asikichinje wala asikiue, lakini amnyonyeshe mwanao. Ila fa idha khifti alayhi faalqihi fil yammi, kama utakuwa na hofu kwamba pengine nitakuja gunduliwa, nitakuja kuteswa, basi faalqihi fil yammi, kakitupe kitoto hiki kwenye mto. Wala takhafi wala tahzani, usiwe na hofu wewe mamake Musa wewe, wala usiwe na huzuni. Angalia insurance guarantee inatokana na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema inna radduhu ilaiki, tena imetumika harfu taukid, inna, hakika sisi, radduhu ilaiki, tutamrejesha yeye kwako wewe, wajailuhu minal mursalin, na tutamjalia awe miongoni mwa mitume. Basi kisa kirefu, faltaqatahu alu firauna, wakakiokota kile kitoto watu wa Firauna ili awe adui kwao na itakayesababisha kilio. Kwa hivyo kuonyesha jinsi ya uwezo mkubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Mungu akitaka jambo bwana, yeye ni kusema tu kuwa, linakuwa. Aya mbele, inna sharra dawabi inda Allahi alladhina kafaru fahum la yu'minun.